Habari za asubuhi watu wa Mungu. Habarini za asubuhi. Tunaendelea na somo la sayansi ya sala. Jana tuliona mambo mawili. Tuko tunaangalia imani. Tuliona mambo mangapi? Mawili, kama mnakumbuka. Tukaona kwamba jambo la kwanza, imani inamuona Mungu. Na tulisoma Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa 6. Imani inamuona Mungu. Na kumuona Mungu maana yake yu hai, anaishi. Alafu jambo la pili tukaona imani inasalimisha. Inasalimisha nafsi, inasalimisha uhai. Uhai, imani inausalimisha kwa Mungu. Tulisoma Danieli sura ile ya 3 na mstari wa 17 na 18. Hayo yote mawili yako pia hapa. Sasa ni kitu gani hasa? Tunaendelea kuona hili swala la imani na imani vimeshikana kwa pamoja, na huwezi ukajifunza kimoja usijifunze cha pili. Na tukaona katika hilo swala la imani na sala kuna sayansi ya kimbingu jana hiyo, na tukaambiwa ni sayansi ambayo kila anayetaka kufanya kazi yake ya maisha iwe yenye mafanikio ni lazima aifahamu. Hii sayansi ya kimbingu iliyo ndani ya sala na imani. Huwezi ukazungumzia kuomba ama kusali na hakuna imani na ukadhani unaelewa. Hamna. Na tutakuja kuona vinavyotumika vyote kwa pamoja kwa hatua zote. Na leo asubuhi hii tunahitaji kuona Mungu akituelekeza. Tunaposema tunamwendea Mungu, hasa tafsiri yake ikoje hiyo? Maana tuliona maombi ama sala kazi yake ni kufungua moyo tumpokee Mungu. Sasa hebu soma Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mungu hujibu sala zetu, maana hakuna sala ambayo hajibu.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema,
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yakobo, vita vyatoka wapi?
Ndio.
Na mapigano yatoka
na mapigano
yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Tamaa zetu ndio zinaleta shida zote hizo ndani ya miili yetu. Aha.
Mwatamani wala hamna kitu.
Ndio.
Mwaua na kuona wivu. Wala hamwezi kupata.
Wala hatuwezi kufanyaje?
Kupata.
Hatupati.
Mwafanya vita na kupigana.
Ndio.
Wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Hatuna kitu kwa sababu hatuombi.
Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Tukiomba pia tunaombaje?
Kwa tamaa.
Vibaya.
Vibaya, vibaya, vibaya ndio.
Na hiyo vibaya ni kwamba tunaomba tutumie kwa tamaa zetu wenyewe. Ametuambia moja kwa moja tunaomba vibaya, ndio maana hatupati. Sio kwamba hatupati kwa sababu Mungu ana majibu ya subiri ama hapana. Hapana kitu kama hicho. Hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Na tunaombaje vibaya? Tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa yetu.
Jana tuliona jambo hili ya kwamba tukikaa ndani yake na maneno yake yakakaa ndani yetu, ombeni lote mtakalo, Bwana atafanyaje? Atatupatia. Pia tukasoma huu ndio ujasiri ambao tuko nao, kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kusikia Mungu anaposema amesema, anasikia. Na jana pia tukasoma ya kwamba lolote mnaloomba aminini ya kwamba mmepokea na yamekuwa yenu. Ndipo tukaulizana, hivi tuwasadiki hao wanadamu wanaosema Mungu ana majibu matatu, ama tumsikie yeye anayesema? Kama ajibu, si kwa sababu amesema asubiri, ni kwamba haiko ndani ya mapenzi ya nani? Yake. Yakobo anasema kwa nini hayako ndani ya mapenzi yake? Yako ndani ya mapenzi ya muombaji, na mapenzi ya muombaji ni kwa sababu ya tamaa, ili avitumie kwa tamaa. Sasa tutakuja kuona jinsi ilivyo, na unaweza ukadhani ama nikadhani ya kwamba mimi wasiombi kwa kutumia kwa tamaa, lakini tutakuja kuona Biblia inatueleza kitu cha kwanza, tunapoomba vitu hivyo, tunapoomba tunataka kuvitumia kwa tamaa zetu. Lakini usisahau tuliangalia ya kwamba juzi sala haiko kwa ajili hasa ya uzima wa sasa. Sala ni silaha ya kiroho, ni kwa ajili ya uzima wa nini? Wa milele. Na nikaeleza ya kwamba watu wengi wametumia sala kwa ajili ya moja, mafanikio; mbili, afya zao; tatu, hiki na kile. Tutakuja kuona kwamba vitu hivyo ni secondary, vitu hivyo ni vitu vya pili. Sala kwa hakika haishughulikii kama kitu cha msingi juu ya afya, juu ya uchumi, juu ya nini, haishughuliki hicho kama primary, kama kitu cha msingi. Na sasa tutaona tunaomba vibaya, tuvitumie kwa tamaa yetu wenyewe. Tunaombaje vizuri? Ndio swali linalobaki. Tunawezaje kuomba na isiwe katika tamaa zetu? Miongoni mwa mambo ambayo yanatuletea shida leo na tunayanukuu, tunadhani yanatutia moyo, ni kama Mathayo 7 mstari wa 7. Na Biblia inasemaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi taona, bisheni nanyi. Unaona eh? Alafu akatuambia kwa maana kila aombaye hupewa, kila atafutaye huona, kila abishaye. Na tunaposoma mafungu hayo tunaishia hapo. Tunapoishia hapo tunatoka na hitimisho hivi: Mungu ametupatia sala ili tuseme naye atupatie vitu. Si kweli, si kweli. Kwa sababu tuliangalia hivyo vitu, hata jana tuligusia, tulizungumza juu ya swala hilo kwamba Mungu anawapa wema na waovu. Tafsiri yake wanaomuomba na wasiofanyaje, wasiomuomba. Hiyo tulisoma Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 45, na ingawa tukusoma mstari wa 48 kwamba iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yeye ni mkamilifu, anatoa mvua kwa wema na waovu, anaangaza jua kwa wema na waovu, na anatoa hivyo. Na tukasoma pia jana katika kile kitabu cha Ayubu 12 mstari wa 6 ya kwamba hema za wapokonyi usitawi, mikononi mwao anawapa vitu vingi. Mungu anawapa. Yaani hao wanyang'anyi hao, wezi hao, mafisadi hao, eti Mungu anawapa vitu vingi. Tukaona kuna hatari Mungu anapowapa, halafu mwanadamu anasema wanapewa na shetani, wanapewa na Freemason. Biblia haijawahi sema kwamba shetani naye ana vitu anawapa watu.
Ni uongo tu, ni uongo. Mungu ndiye anayewapa watu vitu vyake, kwa sababu tulisoma pia Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kama Mungu anashindwa kuwapa watu mali zake, halafu shetani ndiye anachukua anawapa, basi kama hivyo shetani naye ana mali zake kwenye hii dunia, kitu ambacho ni uongo. Hajawahi umba hata punje ya mchanga, hawezi kuumba hata bua. Na niliwaambia tutakuja kuendelea, tutakuja kuangalia kuanzia kesho, utakuja kuona ya kwamba hata unaposikia watu wanasema oh, Ibilisi amefanya, ndiye amefanya hiki kwa sababu alitoa kafara, na watu wengine wakifikia hapo wanasema unajua hata wale wanaofanikiwa wale kwa sababu wanajali masharti ya shetani na kwa sababu hiyo anawafanikisha. Si kweli. Na hivyo inatufanya na sisi tuonekane tukitii neno la Bwana kwa kurudisha zaka na sadaka tutafanikiwa, maana tumetii masharti. Nikawaambia hiyo ni mchezo wa biko. Shetani hajawahi kuwapa watu mali zake, maana hana mali, hana chochote. Kama ambavyo wale waganga walitupa fimbo zao zikawa nyoka, lakini hazikuwa nyoka kwenye macho yao. Macho yao tunakuja kuona, maana hii inayofanyika hii ndio watu wanachangamkia. Hakuna chochote, ni feki. Ni ile fimbo ya Musa pekee iliyobadilika akawa nyoka aliye hai, mwenye macho yanayoona, damu inayotembea, kila mishipa na kila zote. Ni ile fimbo ya Musa peke yake. Zile zingine ilikuwa ni plastiki, ila wao Farao na wengine wanaona ni nyoka. Hakuna chochote. Utakuja kuona ndani ya juma hili ni mazingaombwe tu Ibilisi anayofanya, hakuna chochote kinafanyika. Kwa hivyo tunaponukuu ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, watu wanaona hayo mafungu yanaelezea kuomba vitu. Tuliangalia juzi hivi, hayo yote Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mna. Hajawahi kutupatia nafasi ya sala ili tuombe vitu. Utaniambia sasa hii ikoje hii pastor? Unajua unaweza ukawa na mafungu mengi ukanieleza ukasema mbona eh? Sasa kama tukiugua tusiombe kuugua, na nimekwambia endelea kuja kwa sababu hii ndio vitu ambavyo vinavyotuathiri leo, tunashindwa kuelewa neno. Lakini fungua hapo hapo Mathayo hiyo hiyo sura ya 7 uanzie mstari wa 9 na kuendelea, uone tafsiri anayoisema. Maana Yakobo anasema tunaomba vibaya. Anasemaje hapo?
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka?
Ndio.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Atawapa nini? Mema. Na sasa watu wakisoma atawapa mema wanatafsiri vitu, wanatafsiri gari, wanatafsiri nyumba, wanatafsiri cheo. Yaani kwa wao sisi tunatafsiri Baba yetu wa mbinguni hatawapa mema. Hivi ngoja niwaambie ndugu zangu, kila mtoto wa Adamu ukizungumzia mahitaji hapa duniani alishawapa watu wangapi? Wote. Sasa shida ni hii, tunasoma fungu hili tunaacha hili, kwa sababu tuna tamaa zetu, tunataka tuvitumie kwa tamaa. Tunaacha vile Biblia inachosema. Neno yake linasema hivi, ni amri juu ya nini? Amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kilichofanya Israeli wa kumpokea Yesu ni kwa sababu walijichagulia mafungu wakaacha mengine. Biblia inajitafsiri yenyewe. Na kwa sababu hiyo wakajichagulia Masihi atakayekuja, shina la Daudi. Kwa hiyo wao wakaona atakuja uinue Israeli juu juu ya mataifa yote. Wakaacha unabii ulioeleza Masihi atesekae, atakayechubuliwa, atakayeuawa. Hilo hawakutaka kusikia.
Ni kama leo Kristo wa leo hautaki kusikia ya kwamba kuwa Wakristo haimaanishi ya kwamba hatutapata dhiki. Ukisema hivyo nasema Bwana, uliopeleka huko, ukiwa na Yesu kila kitu ni sawa sawa. Biblia haijawahi sema vitu kama hivyo. Vinginevyo Yesu asingelisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Unaweza ukasema lakini pasta, haiwezekani uwe na Yesu na bado ukuwe magonjwa, uwe na Yesu na bado upate hasara kwenye biashara, uwe na Yesu na bado ufanyiwe fitina kazini, uwe na Yesu na bado iwe hivi. Watu wanasema hiyo haiwezekani. Haya mambo tunajitengenezea na yatatuumiza sana. Wafilipi 1 mstari wa 29. Wafilipi 1 mstari wa 29. Sisi tumeamua kubagua aina fulani ya dini, aina fulani ya kuamini, mengine hayo tunajifanya hatujui kama Biblia imeyasema. Wafilipi 1 mstari wa 29. Na Paulo anawaandikiaje hao Wafilipi? Wakati Paulo anaandika yuko gerezani.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Mmepewa kwa ajili ya Kristo,
si kumwamini tu,
si tu kumwamini,
ila na kuteswa kwa ajili yake.
Unaona sasa? Katika Kristo tumepewa mambo mangapi? La kwanza kumwamini, la pili kuteswa kwa ajili yake. Halafu mtu akiteseka anasema imekuwaje? Yesu wangu yuko wapi? Biblia ilishasema mtu yeyote akisema ni mfuasi wa Yesu amekubali mawili, amepewa aamini na amepewa kuteswa. Lakini leo ukisema hayo nasema hamna. Ukiwa na Yesu lazima akupiganie, lazima akulinde. Kwa hiyo wakikuibia wewe nyumbani kwako unaanza kuhoji, ulikuwa wapi Mungu mpaka mama wakwesu wamebomoa wameiba? Na ndio maana ukienda kwenye kazi ya Mungu wiki mbili tatu unaanza kuambia huku, unasema Mungu nimekuachia, chunga mji wangu. Unafikiri ni mlinzi wako yule? Ni mnyapana yule. Kwa kuwa mimi naenda kwa kazi yako, sasa nimekuachia biashara yangu, nimekuachia familia yangu. Na ndio maana ukisikia uko kwenye kazi, uko kwenye mkutano ya Injili, haupo nyumbani, halafu unaambiwa mtoto ameugua na bahati mbaya akafa, ndio unasikia washiriki ambao ni washirikina. Unafikiri watu wote ni washiriki? Wengi ni washirikina, sio ninyi mliokuja, ni wale ambao hawajaja. Wanaanza kusema haiwezekani, huwezi ukaenda kwa kazi ya Mungu halafu mtoto anashikwa na malaria huku na anakufa. Haiwezekani, lazima kuna dhambi. Huo ndio ulikuwa uelewa wa wale warafiki zake Ayubu. Walimkangazia kweli kweli, wewe una shida na Bwana, haiwezekani mapigo hayo yakupate. Ayubu anasema hapana, mbona waovu wanaishi na wanazeeka? Ndio nawaambia wale wanaofundisha ujumbe wa afya, oh, ukifuata kanuni za afya utaishi mpaka uzeeke. Wewe wakati kijijini kwako tu unaelewa kuna wazee lakini walevi na wamepiga maji miaka yote hiyo, wamevuta sigara, tumbaku. Wewe fundisha ujumbe wa afya, ni kanuni, ni ujumbe kwa watu wa Mungu. Mungu anajali afya zetu. Hatuachi pombe kwa sababu tuishi miaka mingi, tunaacha pombe kwa sababu tabia ya watoto wa mbinguni ni tabia iliyo njema. Sasa mtu anaacha eti anaacha hiki na kile, kichwani anajua hata ugua. Na tena unaenda hatua kubwa, unasema magonjwa ya Misri hatutaugua. Wakikuuliza ni yapi, unaanza kutaja kisukari, unataja saratani, unataja pressure, unataja yani hayo unayaita magonjwa ya Misri. Na ukifuatilia magonjwa ya Misri, jamani, kulikuwepo na pressure, walikuwa na saratani. Yani umeamua tu kuchafua Biblia. Sasa swali ni hili, siku utakapougua saratani, maana wewe ulifikiri kuacha kula nyama ni kukwepa saratani. Siku utakapougua hawatakueleza maana utakuwa wakati huo unaumwa, lakini watakuwa wanajiuliza huyu alienda Misri lini akakutana na saratani. Na ndio makosa hayo hayo. Ukirudisha zaka kwa uaminifu, biashara itanyanyuka, cheo kitapanda, afya itakuwa hiki, moja mbili tatu. Ndio mtego wa biko unaotuathiri.
Ni kama wale ambao wanafundisha vijana wa kike na wa kiume, ukiwa mwaminifu lazima uolewe. Na hapa kuna binti mwaminifu ana miaka 5, 6, 7, mwaminifu kweli kweli na hajaolewa. Wanakuja huku anapigwa kanzu, ana machi huyu, anapigwa kanzu, ana machi huyu. Sasa mwisho wanaanza kujiuliza, hivi makosa yangu ni yapi? Hatuna fungu linalosema uwe mwaminifu mpaka uolewe. Mna hilo fungu? Biblia imesema uwe mwaminifu mpaka kufa, sio mpaka niolewe, sio mpaka nipande cheo, sio mpaka niwe hivi. Yaani sisi tunachanganya uaminifu na mafanikio. God has not called us to be successful, he called us to be faithful. Mungu hajatuita tufanikiwe, ametuita tuwe waaminifu. Kwa hiyo tunajichagulia Ukristo wetu ni huu, mpaka nyimbo zimeimbwa, ni tambarare kwa Yesu, ni tambarare, ni tambarare kwa Yesu, ni tambarare, ni tambarare kwa Yesu, ni tambarare, ni tambarare kwa Yesu, hakuna milima. Nasema unaona hao wanajifukiza eh? Hivi. Kwa hivyo tumekuwa yani tukipata madhara tu tunahoji Yesu yuko wapi? Kumbe katika Kristo tumepewa mambo mawili, si tu kuamini ila pia kuteswa kwa ajili yake. Yaani huo ndio Ukristo. Ukristo una pande mbili, kuamini ndio tulichopewa, sio kufanikiwa, kuamini. Usichanganye anaposema ufanikiwe na afya yako kwenye ile waraka wa 3 wa Yohana, alafu ukadhani ni mafanikio ya kiuchumi. Na kuna mafungu mengi kwenye Kumbukumbu la Torati, nitakufanya kichwa na sio mkia. Na huyo anayekuhubiria hivyo utakuwa kichwa na sio mkia, kwa sababu ni mwaminifu kwa zaka na sadaka. Muulize, wewe ulishaka kuwa kichwa? Unajua tuache mazingaombwe. Ikiwa kuwa kichwa ni mali, tangu amegundua siri hiyo, miongoni mwa matajiri 10 hapa Iringa yumo. Ninyi msikasirike, nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje, wale ambao hawajaji. Kwa hiyo, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa mema wale wafanyao nini? Wamwombao. Sisi tunatafsiri mema kama vitu. Biblia inajitafsiri yenyewe. Nenda Luka sura ya 11 mstari wa 11 hadi 13. Hatujawahi pewa sala eti ibebe wajibu wa mambo ya kidunia, mali na mafanikio. Vitu hivyo amempa kila mtoto wa Adam.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki nyoka, Au akimwomba yai atampa nge?
atampa nyoka?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Ndio. Uko mnasikia lile swali, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi, sio kuomba vitu. Kumbe Biblia Yesu anaposema hivi anasema hivi, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu hao wafanyao nini? Ile swala alihusu vitu. Mungu hajawahi kutuambia ombeni mpewe vitu, tafuteni mpate hivi. Hapana, amesema ombeni Roho Mtakatifu. Sala ni swala la kiroho. Kwa hiyo ukiishia pale Mathayo unaona, je, Baba hatawapa mema? Ile mema anazungumzia Roho Mtakatifu. Ila kwa kuwa tumeamua kuangalia tu huku, tusione inavyojifafanua, tunabaki kana kwamba ni vitu. Twaomba vibaya. Badala ya kuomba Roho Mtakatifu tunaomba vitu. Wakati alituambia juzi, hayo yote mtazidishiwa. Na hao mataifa ndio wanatafuta hayo. Sisi tunajua Baba yetu wa mbinguni anajua tunayahitaji hayo yote. Tulisoma Mathayo 6:32, Mathayo 6 mstari wa 8. Anajua hata kabla hatujaomba.
Yaani mtu anayemjua Mungu, hivi maisha ya hapa duniani, vitu vya hapa duniani sio kitu cha kufikiri hivi Mungu anajua ninahitaji hiki, je atanipatia? It is given. Yaani imetolewa kwa watoto wote wa Adam, hata wasiyemuomba anawapa. Leo tunaomba vibaya. Sala ipo, ni silaha ya kiroho. Na jana tuliona yale ambao wanafikiri kuna imani kubwa na imani ndogo. Na wanaposoma Yesu akisema sijawahi ona imani kubwa namna hii katika Israeli, wanajua kumbe ni imani kubwa, imani ndogo. Na hiki ni kitu ambacho unahitaji kufahamu. Anaposema imani kubwa ni imani gani? Kwa sababu tuliona ya kwamba imani sio kiwango, imani ni ubora. Kama haiwezi kuwa imani itakuwa ni takataka. Na tukaona imani jana ni nini hasa. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo tulisoma Warumi 10:17. Na tukaona lazima anayemwendea Mungu aamini yupo. Imani inamuona Mungu, Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini imani inasalimisha, Danieli 3 mstari wa 18. Ikiwa ndivyo, hii ndicho ambacho kinaitwa imani. Imani, ukiambia imani kuu, inasalimisha. Kesho tutakuja kuiona hiyo imani hiyo hiyo, kwa sababu bado tuko kwenye divine science, sayansi ya kimbingu, sala na imani vinavyounganika. Na kesho kutwa tutakuja kushangaa na ninavyoshangaa ya kwamba mtu yeyote anayeomba anapaswa ajibu anachoomba. Kesho kutwa usije ukadhani Mungu atakuja kujibu, unajibu wewe. Utasubiri tu vipimo vya Biblia. Kwa sababu tuliona tangu juzi maombi hayamshughulishi Mungu, alishaweka mapenzi yake. Ni sisi ndio tunafunguliwa moyo ili tuende kwenye line ya Mungu. Mungu ameshaweka mapenzi yake. Yaani hatumshawishi Mungu afanye. Na miongoni mwa mafungu tunayofikiri ndio yanamshawishi Mungu, tunanukuu Yoshua aliomba jua likasimama. Tunanukuu kwa Musa, Musa alimsihi Mungu, Mungu akabadilisha. Nenda pole. Hapajawahi tokea kauli ya mwanadamu inayoweza kumbadilisha Mungu. Ikiwa Mungu anaweza kubadilishwa na maombi ama sala ya mwanadamu, huyo sio Mungu, ni mwanadamu. Ndio maana amesema mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni chochote. Ndio maana akasema mtu akiomba sawasawa na mapenzi yake, Baba atasikia. Kwa hiyo yote yanayotendeka ni kwa vile ni mapenzi yake. Yaani wakati Musa anaomba wana wa Israeli Mungu awastiri, na mpaka anazungumza maneno magumu, anasema usipowasamehe nifute kwenye kitabu chako ulichokiandika. Mungu hakufuta. Ni kama watu wanaofikia hapo wanaomba, wanasema Mungu tuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Na unaamini huwa anaandika kwa sababu umeomba. Kweli Mungu anaambiwa cha kufanya kuhusu watu waliokusanyika hapa. Kama Musa tu mwenyewe aliomba, sio watu wasamehewe, ila jina lake lifutwe ikiwa Mungu hatawasamehe. Na hiyo ni Kutoka 32 mstari 32 mpaka 33. Mungu akamwambia sifuti, ila wale walionifanya dhambi, waliotenda dhambi, hao ndio ninafuta. Kama Musa aliomba afutwe yeye, Mungu akakataa. Wewe ni nani unayeomba watu waandikwe na unaamini wanaandikwa? Ukishiba wali maharage usichanganye. Twaomba vibaya. Asubuhi ya leo ni jambo hili la pekee. Sala iko kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Hakuna kipawa kikubwa cha thamani kuliko vyote ambavyo watu wamepewa na mbingu kuomba isipokuwa Roho Mtakatifu. Kwa bahati mbaya hatuna habari na Roho Mtakatifu, tuna habari na vitu vya dunia. Tuna shauku ya kupata na kutumia vitu vyake, lakini hatuna shauku ya kumpokea Yesu. Ndio maana Injili ya Yohana 1:12 na 13 anaeleza wote waliompokea aliwapa uzima wa nini?
Lugha inayotumika anasema aliwapa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa damu wala kwa nyama, bali kwa mapenzi ya Mungu. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, sio waliopokea vitu vyake. Leo dunia hii inatufundisha kupokea vitu vyake. Tuna shauku ya vitu vyake sana kuliko yeye mwenyewe. Mbingu hazitaki tuwe na shauku ya vitu vyake. Mbingu zinataka tuone shauku ya kumpokea yeye, na sio vitu vyake, na sio afya, na sio chochote. Na kesho tutakuja kuona tunaposema huyu ana imani kubwa, hiyo imani kubwa ni ipi? Divine science. Kesho asubuhi tunapokuja kuona, leo tumeona tu ya kwamba Mungu ametupatia sala ili tupate Roho Mtakatifu. Ombeni nanyi mtapewa Roho Mtakatifu. Tafuteni nanyi mtaona Roho Mtakatifu. Bisheni nanyi mtafunguliwa Roho Mtakatifu. Ndiye pekee hazina iliyo njema, na yeye amekusudia kutupatia bila kuzuia. Bwana atubariki asubuhi ya leo. Tumepewa nafasi ya kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo ndio jumla ya mambo yote. Hatujapewa kuwa Wakristo ili turithi mali za dunia hii na wengine wasio na Yesu wasione tu kwa macho. Mali za dunia na mafanikio mbingu zimetoa kwa kila mtu. Fursa ya sala iko kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ni silaha ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Maana uzima wa sasa mbingu zimetoa kwa ukarimu kwa kila mwanadamu. Na hayo tutakuja kuyaona wakati wa vipindi vile vya mahusiano vya jioni. Tutakuja kugundua habari hii inayosema.